Na mko mnaogopa like eventually when you release the movie, because this, I think you shot the movie when Nani was still head of film, as Ezekiel.
Ezekiel.
Amko mnaogopa like ikitokea ikitu budani za zusha mpaka aseme?
Manze, huwezi regulate art. Art ina mimic life. Na ngwati ni kitu, hiyo ni kitu happen daily across every household in the country.
Yeah.
Kama i happen kwa hii nyumba yenu, ina happen kwa neighbor.
That's why we are here.
Yeah.
Na kaa hai happen kwa neighbor, ina happen downstairs ama across the road ama kwa ile lodging iko huko. Like hiyo ni life. So ukianza kusensa usanii, hiyo ni stupid, unaona?
Na place yote ile hai happen inamaanisha hiyo relationship inakufa.
So kenye inafaa ku happen, wacha i happen. The best the government can do is not censor art. It's, if anything, facilitate it and create more spaces for it to happen, unaona? So hapo Ezekiel hata angekuwa, hata angeleta o ama o, tungemuuliza tu swali moja. Kwani yeye watoto wake walifikaje hapa?
Yeah, silibidi katembe.
Si lazima kangetembea ndio.
Walichukua hatua.
Yeah, lazima watu waitembee bana ndio watu wafike. So ukiona art kama tu kitu fulani yenye na mimic life, itakubamba tu, itakuwa entertainment juu and I feel like kitu ndo iko entertain lazima ikuwe na certain level of familiarity.
Yeah.
Ndio ikuwe la, hii kitu, ah. So I guess hiyo scene wase wengi walirelate juu hiyo ni kitu watu wanapenda. So hata juu movie ilipatiwa 16 nini classification ya 16.
Oh, ilipata 16, eh?
Yeah, if it was given a classification of 16, that means the government
Okay. So muli ikipelekwa Kenya Films Commission, hiyo scene ilikuwa tu na hakuteta.
Yeah, ilikuwa tu aje, si ni mambo ya kawaida bana.